Karibu baba. Unajitambulisha jina?
Jambo wote, kwa jina naitwa Mchimbwa Ichukwe Wilson. Nimeshukuru kwa maongezi ya mkubwa, restitution nzuri ambayo amefanya kwa ajili yetu, na katika masemi yake amesema ni lazima tutafute amani, tuonyeshe kama tuna nia ya amani, ili maaccusation yenye naenda nje yasiwe kama wanavyosema. Hiyo ni vizuri, lakini woga wangu au woga wa watu wengine ni kwamba hapa na Bibokoboko tunakuwa na force nyingi hapa za kizalendo, tunakuwa na force nyingi maunités tofauti za FARDC, hali ambayo tunaishi kila siku ya masase ya kunyang'anyiwa, eske itaruhusu kikamilifu wale wandugu washuke na wapande na isilete vinyume vingine? Kwa sababu gani? Katika hawa ambao tumekuwa nao kunakuwa wale ambao wanatumia silaha kinyume, si wazalendo, si FARDC, wanaopérer mu casquette tu juu kuko contrôle niko sévère. Je, wale watu hawatafanya uhalifu na inaenda wazalendo wamefanya? Na kama wazalendo wamebebewa hilo tena itakuwa nini? Ndio swali la pili. Wabembe wanasema asangelwa mwami akiobele. Baba, samani namaliza.
S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Bande yote iko na question mbili.
Merci.
Amjambo jeunesse. Ndio mimi nafuata question yake. Sisi tunaelewa vizuri kama hapa kuko force karibu tatu na ya nne ni polisi. Hapa tuko na force za FARDC, hapa tuko na force za Baburundi, hapa tuko na force za Bazalendo na force za la polisi. Nadhani ndio force tatu ziko hapa. Na ikiwa zile force tatu ziko hapa, en dehors ya hizi force tatu, tunajua kama kuko batu des incontrôlés biko benye balinunua masilaha, silaha zilipita mingi hapa. Kuko balinunua silaha za 30,000, 20,000, voire même Kalundu tunaona silaha ya 10,000. Watu mingi walinunua masilaha, na ile masilaha yote iko muraia beko nazo zile silaha. Sisi kama vile force tulikaa chini, tulichunguza, tukasema nécessairement il faut tumultiplier effort ya kuangalia namna gani zile silaha zinapaswa kuanza kuwa récupérées pour que bale ba ayant droit benye wanapashwa kukamata zile silaha babakia na zile silaha en dehors ya bale bengine batu benye abajulikana. Na hiyo ni effort yenye tutafanya sisi sote na mweye pia, paske mnapashwa kuonyesha batu ambao banamilikia silaha tofauti na sheria. Kuko wazalendo leo, parmi si wazalendo, kuko bafu wazalendo. Mtu anatoka kunyumba anaenda na jalone ni mzalendo, lakini mwambie aseme bwana, tutoke humu twende kule kuvita. Unaona mtu anakatala kwenda kule, anapenda kutracasser population. Nadhani mwa hii 2 semaines 3 semaines yenyewe nafanya hapa, tulifanya nguvu sana ya kuanza kukamata wale batu kote benye banajifere kwa wazalendo na wako wazalendo, banaagir kujina la wazalendo. Donc ile tunapenda tena ni hapa vile ya Baraka, donc ikuwe sécurisée na amani iingie mubatu hapa Baraka. Ni effort yenye tuko tunapenda tuko nafanya hivi pour le moment. Na kuko ba militaire voire même les FARDC, nadhani tulikuwa na conseil de sécurité jana, tulienda fanya pale, tulifanyia pale kwa état major. Nadhani wale walikuwa pale waliona batu wenyewe walikuwa nafungwa pale na bazalendo na FARDC bana yala maprison pale benye banafupeko nafanya mabavures, benye beko nafanya ma escroquerie, benye beko na vitu mingi beko nafanya, beko nafungwa na batu wanakuwa transférés kwa auditorat na kwingine. Ile vitu iko nafanyika na wale benye tu wanatafuta. Mais hatutasema kwamba hatutafanya programu ya amani sababu batu mingi wanamiliki silaha banaanza kufanya madégâts, alors madégâts itaingia mkichwa chetu. No, kule mwenye atakamatiwa anafanya dégâts yake. Kama anakamatiwa bila mwangalia yeye. Sisi tunajua kama silaha ziko mingi. Na kama mtu akukamatiwa, ba inconnus, bako nafanya madégâts mingi tunajua vile. Mais wakati mtu anakamatiwa ndio anajulikana ni mtu fulani. Hakuna mtu atakuwa kuniepita sema no, Bazalendo ndio wanafanya hivi, wewe Yakutumba ndio utaingia mu dossier ya mtu mwenyewe ikoni mwenyewe anafanya kosa yake. Hapana, haiko vile. Na ile haita entrave ile programme yenye sisi tuko nayo. Basi ile programme inatusaidia kunjia gani? Munaona chef de l'État iko naenda kila mara, anaenda matoa wapi, anaenda ku processus ile ya nani ya kutafuta namna gani ya kupata paix mu nchi yetu. Yeye wakati yuko naenda kule, kitu wako na brandire wale watu ni kusema kama mimi nabambia hiyo hapa, mutakwenda kumaliza ile ethnie ya watu ya Bibokoboko. Na kwa hiyo sisi kwa kuonyesha kama hatuko mwa ile mawazo, voilà pourquoi tulienda. Mnajua kama image zenye balikamata hapa hivi leo nabambia kama zinazala matunda. Nibambie kidogo. Zile image tunakamata pale, balizituma moja kwa moja Doha, balizituma moja kwa moja. Huyu alikuwa hapa alienda na zile image mpaka alienda kule. Banasema pourquoi balikuwa nasema kama Yakutumba njo bako naogopa, alors yeye kabisa njo anti ya Banyamulenge, apendi kusantire hata jina ya Banyamulenge. Yeye huyu yuko nao. Mnajua ule bwana alianza kupata mamenaces pale pale Bibokoboko. Ndio anapata menace ya bandugu yake wenye kwa Bukavu kwa M23. Kwa unafikisha Yakutumba pale. Parce que ilikuwa ni kitu banakamata saa vile njo prétexte yao. Rwanda anakamata sema niko naenda kuprotéger minorité kule yenye iko en danger. Unaona vile? Wakati wanavipeleka kule hivi leo walipewa ordre kwanza Luvu, kwanza nani Sange. Ile nyumba ilikuwa nasema kumbe ni bongo. Kwanza Sange, mwe bota mwanzo kurudia nyuma. Hivi watu wetu nadhani beko Bwegera hivi. Hivi niko nasema hapa. Mwanzo kurudia nyuma, bote wanaanza kurudishwa nyuma. Na Minembwe nako kote batafanya nini? Batabatosha bote barudie. Donc force ya gouvernement na bazalendo tugérer ile, tugérer mwingine. Voilà jinsi hii yenye sisi yetu tunafanya hapa tu. Isha saidia zamani. Unaona vipi? Alors ile ni kidogo tu tunapenda kusema. Tukichelewesha ile programme itakuwa vibaya. Seulement kitu yetu tunaweza sema jeunesse oye. Kitu yenyewe tunawaambia kwamba na hata Jacques Kongolo alikisema. Alisema kama la confiance n'exclut pas le contrôle. Musema tena sécurité. Ndio iko vile. Parmi nous hivi tuko hapa ba mingi batu hapa Baraka. Naweza tulisikia hapa watu wako na fungo fungo hapa. Leo fulani iko hivi. Fulani iko collabo, fulani iko collabo wa ennemi. Bali tulifunga funga, wengine balipelekwa, wengine hivi na hivi. Na kule nako wale watu biko. Tusiwaze kama ile itaanani tutaachililia hivi tu tukose kuwa vraiment na contrôle kwenye tunapasha rigueur tunapasha kufanya pale sécurité ikuwe nguvu. Baja ya renseignement mwe wote mko watu wa renseignement na wengine wengine. Mtu anafika kwake anapanga. Basi mtu atatoka kule atapanga kwa mtu tu hapa. Hata ikala mkiwanza kabumbu. Ha? Atalala kwa mtu hapa. Na wewe unajua kama mtu anakuja analala kwako. Unapaswa kumchunguza yule mtu. Unaenda wapi? Unakuja aje hivi na hivi, unaangalia mtu. Tunaangalia. Il faut sécurité kuwe nguvu. Nguvu sana. Sibatangai. Na huku moja tuko partout Mkongo, hata wapi, hata magari iko natoka Bukavu inashuka inaenda hivi. Il faut sécurité kuwe nguvu. Kama tufanye sécurité mwenchi yetu tunaweza shtuka nyuma yetu, vita inalipuka kule. Na watu wanaanza kulialia tena. No. Sie bamoya tulishaka jitolea, tulisema kama bora mtu kukufa par rapport ya kuitwa leo uingie kwa étranger kule unakuwa kule, oh nani unakimbia kule. Ni humiliation ya nguvu sana. Kufika kule wanakuambia sasa alikimbia alitoroka nchi yake juu ya vita. Bali kuna kuwa kule ni wanaume na sisi tu wanaume. Mara 10 maisha yako inabakia pale par rapport ya kuwa humilié kwa nchi ya kigeni, iko unakimbia kimbia sababu ya wanaume wenzako tu. Tulidécider, tuko déterminé. Hivi niko nasema hapa kama watu ya Kabila Joseph ananikamata, sitasalimika.
Na mimi nikipata watu yabo nabo napasha kubaserrer sana. Kubaserrer sana. Ndio vile. Alors ile ni vile. Sasa wengine wanasema, oh, anakamata nyumba fulani, anakamata nyumba fulani. Sasa wale watu ile manyumba yenye wako nayo, wako wanalipisha, wanapangisha watu, ile mafranga tena inabarevenir kule. Wanafanya contribution kule ya kuuza madrone ya kutuangamiza tena sie huko. Hatunyang'anyi nyumba zao. Hatutaziuzisha. Kama ni nyumba ya adui, mnaikamata mnaidhibiti. Kama alikuwa anatia hoteli, ile franga isikuwe inamfikia kule. Tunamfungia kwanza, finance isikuwe inamfikia kule. Siku vita itaisha anakuya, ale nyumba yake iko pale. Haitaenda nafasi. Ile ndio vile. Sababu adui il faut kumcoincer. Munjia économiquement mumucoincer, politiquement mumucoincer, militairement mumucoincer. Ndio vile. Alors diplomatiquement mnamucoincer kisi nani bwana Tshisekedi anabacoincer leo hapa. Kwa hiyo ndio vile napenda kusema. Kwa hiyo ile ya kusema sema anaweza kuuawa hapa, si watu wako na uawa hapa. Na yeye kama anakuja na uawa hapa, est-ce qu'il y a problème? Kama sijui kama na répondre kwa question yako.
Ville ya Baraka oye. Deuxième question ifasi.
Oye, mtatusamea kwani tumeshambuliwa na homa. Kwa majina ni Louis Asupulu. Swali langu ni kwamba ni fupi sana. Najua mbele ya M23 sisi Wabembe tulishika masilaha na tunasikia wanasema kama tunashika silaha kwa ajili ya kupiganisha M23 isibalkanize nchi yetu. Swali langu ni kwamba mbele ya M23 haijafika, tulikuwa na Kabila tunapiganisha, na après M23 ile Kabila alitakuwa tena linatumia wala kutupiganisha, na tukiwapiganisha zile mapays za occidentaux hazitapata tena rapport kama tunaua banani ba minoritaire. Ndio question yangu.
Sasa kitu tutasema hapa, sie tuko napenda tupate solution ya problème tuko nayo kwa sasa hapa. Solution yetu kama unatufuata vizuri, niko clair. Tunapenda tudécanter situation yetu tuko nayo kwa sasa. Unajua kama tukipigwa na nchi za mingi haitakuwa vizuri. Il faut tuangalie namna gani hii situation hii tunapaswa kuimaliza kwanza ya hivi vita vyenye tuko navyo. Kile kenye kitakuya tuachie Mungu. Tusiseme bitakuya. Kama bitakuya bitakuwa mwali ingine tu. Haitakuwa njoo hivi yenye tunapambana hapa. Tumalize kwanza hivi. Wewe unajua benye kuna envisager chef de l'État. Benye kuna envisager juu ya sécurité ya hii Est. Hein? Eko na envisager vitu mingi sana juu ya kutia kibambazi kubwa entre Rwanda na Congo. Kama régime ya Kagame itaendelea, anapenda te kibambazi kikubwa pale. Iko na vitu mingi venye siwezi sema hapa kuhusu kusécuriser Est ya Congo. Mambo iko mingi. Vingine vitu mnatufuata kunyumba tunazungumza na nyinyi.
Jeunesse oye. Ville ya Baraka oye. Karibu.
Hapa na vile uko hapa, tutaprofiter tuongee kiongozi wetu, paske tunakupenda sana na unapenda raia sana. Niko na question moya iko na sous question A na B. Ni question moya mais iko na sous question. Sous question ndo ndaanza nayo. Jina ni Flori Manase. Sous question naanza nayo ni kwamba mzee, tuko naona masorties médiatiques zako sana. Question yangu ya sous question ni kwamba masorties médiatiques zako, vita ikiisha, uko na conviction gani politique wala utaendelea kuwa militaire? Question ya pili, ile deuxième, ile ni question moja iko na sous question mbili, papa.
Wakati vague ya M23 ilikuya huku, le deuxième citoyen wa province, excellence Jean-Jacques Elakano, que je respecte, alikuwa hapo, akasema na wajournaliste aseme adui iko pale yulu. Donc baadui ni wale wenye viko pale yulu. Leo mzee unatuambia yenda juu ya pacification, kuko cohérence gani entre benye vice gouverneur alisema na benye unasema sai? Asante.
Jeunesse oye, unaniuliza kama mimi nitafanya politiki wala nitaendelea na armée. Mimi niko mwanajeshi. Unasikia ndugu? Niko mwanajeshi. Nadhani nilikuwa kwa hapa Baraka, niko commandant bataillon hapa. Niligérer hii vile ya Baraka, niko commandant bataillon hapa. Na mpaka vile wenyewe walienda, sie tukakatala kwenda kutumika na régime iliyopita. Tukaenda kupori. Na kuonekana kwetu njoo hivi. Sie tuko wasoda na tutaendelea na kisoda. Vi ya mtu Mungu ndio anajua kule mbele. Ya kule mbele tuachie Mungu ndugu yangu. Unasikia vile? Unasema, nasikia alisema juu ya Jean-Jacques, alisema kama Excellence Jean-Jacques alisema vita yetu iko hapa yulu.
Vita yetu iko hapa yulu, maadui yetu iko hapa yulu.
Adui iko hapa yulu.
Ndiyo.
Napenda kuambia hivi. Hii yenyewe niko nasema hapa. Kama Jean-Jacques leo, Excellence Jean-Jacques anafika hapa, atasema hivi niko nasema hapa. Atasema hivi nafika na niko nasema hapa. Sababu na mimi na Jean-Jacques sisi wote ni kitu hiki, kitu kimoja. Hakuna kitu yenye tunafanya pale ya kujicontredire entre mimi na Jean-Jacques, haiko. Kuna kipindi unaweza kusema hapa kuko adui. Na kweli kuko adui, kulikuwa adui. Na kuna kipindi unasema pale hakuna adui. Atuseme mtu, atuseme ethnie ndio adui. Tunasema ule mwenye alishika silaha kama iko pale tutasema pale kuko adui. Akusemea kama ni ethnie ndio adui. Sio kama ulimuelewa vizuri. Alikwambia ethnie, alitaka ethnie ndio adui.
Eske tunaweza pigia mzee makofi s'il vous plaît? S'il vous plaît, s'il vous plaît. Endelea baba.
Eske kama leo mimi naenda kama naenda kutia compagnie pale. Eh? Kama nataka compagnie pale. Tunasema kuko adui. Banalomba nitie compagnie pale. Ya bazalendo. Ye nichunge pale. Ni mubaya ni vizuri. Sasa wao kuna nadhani mzuri na sio mzuri. Lakini wengine wanasema hapana. Ukipeleka watu kule sasa unaungana na tutafikia wapi? Sijui kesho nyingine sikuelewa.
Tumeshamaliza, merci sana, tuna tusikie mwingine.
Tunamaliza.
Jambo tena, asante. Mimi nimekwenda kumshukuru mheshimiwa kwa kazi kubwa uliyoitenda ya upatanisho, kwa sababu bila amani na upatanisho hakuna maendeleo. Hili swali niliwahi tena kukuuliza hili swali kipindi ulipotoka Fizi ukafika mu kiwanja yetu ya Mfyo. Mzee ukatuambia nchi inavamiwa, vijana simameni tutetee nchi yetu. Nikakuuliza mzee, umefanya kazi kubwa sana ndani ya tarafa hii la Fizi na nchi yetu mzima ya Kongo. Sasa nikakuuliza, una mkataba gani ulioufanya na serikali yetu ya Kongo kwa ajili ya tarafa letu kwa kazi ubinafsi wewe ulioitumika? Ukanitupa kwenye katiba jinsi article yetu inasema ya kutetea nchi kwanza, mengine yote ukaniambia baadaye, kijana wangu. Sasa swali langu ni hili, wewe unaongea na rais dakika na saa, damu ya watoto Na territoire ya Fizi umeona jinsi imemwangika na kutetelea Kongo yetu. Hadi hivi, ahadi gani ya kweli kweli kwa ajili ya maendeleo ya tarafa letu na vile yetu ya Baraka yenye mheshimiwa baba yetu Fatshi Béton amekupatia? Asante.
Uliniposer question pale ya maaccord tunafanya na gouvernement au na régime ya Son Excellence Antoine Tshisekedi. Nilijibu hivi: kama mtu uko unatetelea nchi yako, il faut ufanye maaccord na vingine watu. Esi maana uko na volonté ya kutetea nchi yako. Ndio vile nilijibu. Tutetee kwanza nchi. Kama mtu anakufa, kama mimi naweza kufa leo, naweza kufa. Kama bataindemniser familia yangu au hapana, ile sitajali na ile na sitaangalia ile. Toke kitu cha kwanza mimi kenye niko naangalia hapa ni hii udongo, tutetee hii udongo tu. Udongo ubakie wetu. Na nakwambia kama ikiwa tungali na vita, hakuna hata projet maendeleo inaweza fika hapa. Walikuwa nafanya barabara hapa Uvira. Vita kufika na goudron yote wakafanya nini? Wakapeleka. Na ukiangalia vizuri, Tshisekedi aliingia ku pouvoir, akafanya 3 ans ya mandat ya kwanza. Ile 3 ans na wakamwanza na vita. Nadhani ilikuwa ingali 2 ans tu. Après ye kufanya divorce tu na ile yao CACH na FCC, na vita vikaanza. Parce que ile yote ma mouvement yote iko nafanyika kule Rwanda. Unasikia wanafanya CNDP, wanafanya ingine, wanafanya RCD na vingine. Ni sie ndio tulikuwa tunajua tu. Joseph Kabila na wale bandugu wa pale ngambo ilikuwa kitu hiki kimoja. Wote ilikuwa kitu kimoja. Hatukuwa tunajua. Politiki ni kitu cha ajabu. Yeye anabambia wewe mufabrique rébellion kule. Ile marébellion ilikuwa na kazi, ilikuwa na maana yake. Bana fabriquer rébellion kule. Ile rébellion inakuja inataki inataki inakuja inataki ingine. Hata kama basoda yetu ya FARDC banatafuta kuattaquer ile kwa nguvu sana. Unaona wanamwambia ota. Tufanye négociation. Na négociation watakwenda kufanya exigence zote zenye ile rébellion itasema, il faut batimize huko. Ndio ile ilikuwa politique ya kufanya, ilikuwa politique ya kudéverser ba officier rwandais mu armée congolaise. Donc banakamata ba officier rwandais banakuja avec terme ya mixage tout ça, banachanga batu banawaingiza kule. Ili ilikuwa ya kutafuta kuinonder armée yetu ijae bageni. Ndio ile politiki ilikuwa pale, alikuwa nayo. Un jour balipasha kufika kusomea état-major général. Un jour kama tungeendelea na ile régime. Na hata yeye alikuwa na basi, yeye alikuwa anajiattendre kama ile pouvoir wakati yeye anakamata, non, peut-être après 5 ans yeye atarevenir tena ku pouvoir. Parce que alisema hatasema adieu, mais atasema nini? Hein? À bientôt. Alisema à bientôt. C'est-à-dire mawazo yake ilikuwa kurevenir tena ku pouvoir. Sasa rais anamuprouver le contraire. Mwenye tuko naye. Anafaa kwanza divorce ya FCC CACH. Bule wote makoro bulikuwa maconvention bulikuwa pale wote unafanya nini? Bunaanguka na maji. Vitu vilikuwa mingi vyenye vilikuwa nchi yetu ilikuwa ishakuwa inaandaliwa de jour au jour, c'est-à-dire infiltration ilikuwa ya mingi sana na mu armée, na mu politique, eh? Na mu renseignement palikuwa balisha yala watu bainfiltrer muinani. Kwanza tumusifu sana nani Rais Tshisekedi kwa kudéboulonner yote venye walikuwa wameshajenga hivi, sio jambo rahisi.
Na ndio maana hata ma projet de développement kadiri vile unasema pale, kama inajua basi budget yote yote alikuwa anapeleka ku défense, basi aliona mawazo ya ule ndugu ni mawazo ya kurudia tena ku pouvoir. Budget yote ilienda ku défense. Bon, tukiingia économiquement nchi yetu tutaingia vya mingi, tunaanza sema vya mingi kule, lakini hatutaingia kule. Na ikiwa nchi yetu hivi allure yenye iko nayo, kama tuna réussir kutosha hawa batu na kuwapeleka en dehors ya frontières zetu, tuko na espoir kama kuko projet za développement zenye yeye anapanga kufanya muinchi na zitafanyika na watu wataona na macho. Sitasema kwa nafasi yake, lakini najua kama anaenvisager kufanya vitu mingi sana mwinchi yetu. Kama unasema juu ya cadeau fulani anaweza kutupatia sisi, sababu tulifanya vita, il faut aturécompense. Sisi hatuyasimamia kurécompenser, il faut d'abord tutoshe ennemi. Récompense itakuwa nyuma. Tunajua kama ataturécompense, tunajua vile, lakini si leo ya kusema adui hayatoka muinchi tuanze kulomba ma récompense ya kazi yenyewe tunafanya. Hapana, tulitetea ni nchi yetu tu. Ile ndio napenda kuambia ndugu yangu. Asante sana.
Tunaweza pigia.
Selo anayeongea ni Tunda Maisha Albert, kiongozi wa shirika la raia Force Vive jiji la Baraka. Mzee, sisi tunashukuru sana kwa sababu sio kila leader mwanaweza pata courage huku Fizi kuitisha watu na kuambia hii ambayo unatuambia, na ndio kwa sababu watu wengi wako naingia yale ambao wanasikia kwa wanamke wa kwenda kubomba na wakwenda kushamba. Lakini kama tumekutana hapa, haimaanishi hii umati imekosa kazi ya kufanya kule, ni kwa sababu alijua nani ambaye ameitisha watu kuja kuambia. Mimi sina swali, mimi sina swali. Wabembe, Wafaransa, Biblia imemaliza zamani. Babembe balotunda nibo alende abusuku akiomonwa na ula mbele. Biblia inasema, Biblia mwivile vitabu 66, muko kitabu inaitwa Mambo ya Nyakati. Na Wafaransa wanasema chaque chose a son temps. Mzee alikuwa anakuwa mpori, iko some, iko Kazimia, iko wapi hapa na pale. Leo mzee anakuwa anatembea barabara, tunakuwa naye msale polyvalent, na mzee anatuambia yale ambaye ameona kule mbele. Mimi siwazie kabisa kama tunaweza enda na tafuta tafuta, na mzee amesema tutamhurumia kwa sababu iko na maurgence zingine, na Wakatolika wanaimba wimbo mwenye masikio ya kusikia asikie. Asante.
Jeunesse ville ya Baraka oye! Kwa jina naitwa Epidom Sebengilebon. Ninashukuru sana. Swali langu ninalijenga kwa mfumo huu. Mzee ameongea kwamba alikuwa akapata simu kutoka kwa president aseme kuna mgeni atakuja na huyu mgeni mumpokee. Na hapo walipokea mgeni, wakasafiri na mgeni, na tuliona picha jinsi ulivyoongea kule. Sisi jeunesse ya Baraka, wale wenzetu wanakuwa wako souple kutupitia kusema wametupa amani. Amani ukiangalia hapo nyuma tuliziona za nyingi, amani za kupana njia za ng'ombe, amani za kusema hiki na hiki. Sasa ile amani haikudumu. Hii amani unatutakia tuifanye na wandugu zetu, inalomba iwe amani ya kudumu. Sasa kadiri umeiona na vision za chef de l'État, unaturuhusu sisi na wale watu tuanze kuoana. Asante.
Huku nyuma muko natufanyia fujo.
Ndio naona swali ya ndugu pale. Kitu cha kwanza napenda kuambia hivi, kukinwa yangu hapo sikutamka kama rais aliniita akaniambia sema uende kule. Nilisema nilipata kute telefoni, haiko vile? Sikutaja rais aliniita, nasema nilipata kute telefoni. Inaweza kuwa à travers une personne interposée mwenye aliniambia message za rais. Mais message ilikuwa ya rais, mais haikuwa telefoni ya rais. Unasema juu ya kuoana, wandugu, kuko maquestions zingine tunaweza kuzirépondre, zingine hatutarépondre. Parce que kuoa na kuoana ni volonté ya mtu peke yake. Niko libre ya kuchagua nichague nioe huyu au nisioe huyu. Ila haiko mimi ndio nitamwambia
S'il vous plaît. Vila Baraka oye.
tunalomba naona pale patia.
Tunarudisha kwanza kauli kwa.
Yesu oi! Mimi nafurahi sana, mimi nafurahi sana sababu mimi ninaitwa kwa jina la Ngoi Boniface Kilembwe. Sawa, nilipata maono na wakati nilipata maono mingi mingi mingi, nikasema hai maono sasa watanisikia, na kwa bahati nikafika na mzee Lolela akanifikisha kwa mzee, nikamwambia mzee ni yule pale mzee wetu, nikamwambia maono yangu, uwezo moshi ya Abeli ilipanda juu, ya Kaini ilienda pembeni. Nikamwambia mzee, na baadaye tukapata vita vya Makobola na Makobola akashinda mzee. Kwa hiyo nashukuru kwa hiyo, kwa sababu namuona tena, lakini.